Baba alikuwa ni nani? Professor J. Ile story yake iliruka na uzuri bwana, vizuri kabisa sisi kufuata yale matakwa ya habari, tukamwambia bwana, hii story haiko sawa kwenye group. Lakini mimi niseme tu, my sister akiamua jambo ameamua. Anasema mwanaharakati, it's okay. Harakati, lakini matusi hayazoeleki. Anaendelea kumtukana rais na nini na nini na nini na nini. Sisi kwa sababu tulikuwa tuna group la watu watatu. Mimi, Raytox na sister. Mimi kama sister yangu. Kwa hiyo tukawa tunamwambia kwamba unachokifanya is not good, kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwamba kwenye hii performance ya masuala ya umbea tulikuwa tumewin, hakuna mtu yeyote, hakuna tu Shilawadu, hakuna sijui ICU, hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anaweza tena kuweka hiyo ushindani na Mange Kimambi up.
KM Online TV.
Raytox almaarufu, lakini majina yangu ni Rehema Omar Musa. Na siku ya leo nimewaita hapa ili ni share hili jambo na nyinyi. Mimi kama Raytox, hichi kitu kilikuwa ndoto yangu cha muda mrefu sana, lakini pia kwenye maisha kila kitu kina muda wake. Kwa hiyo naamini kwamba muda wake sasa hivi ndio huu hapa. Kwa hiyo siku ya leo nimewaita hapa ili kuwajulisha kwamba rasmi nimezindua media outlet yangu ambayo inaitwa Raytox Pro Network. Kwa hiyo nataka nisaidie kuipokea vyema na itakuwa na inajihusisha na mambo mengi sana. Ndani ya Raytox Pro Network kutakuwa na vipindi vingi, kutakuwa na website as well ambayo soon pia tutai launch. Kwa watu ambao hawajui wanajua sana sana kama mtangazaji ambaye mara nyingi nahoji vipindi vya exclusive interviews, lakini mimi ni vile vile ni mwandishi mzuri sana, hata nilipotoka mwenyewe na nikubali kwenye kuandika. Kwa hiyo kwenye website kutakuwa na za Raytox ambao mimi naamini kwamba kwenye uandishi kila mtu ana engo yake, kila mtu ana mtazamo wake. Kwa hiyo kila mtu ataandika kivyake, lakini na mimi Raytox nitaandika vitu ambavyo ni point of view yangu. Mwingine anaweza kuona kwa jicho lingine, lakini kwenye Raytox Pro Network nitakuwa naandika na mimi kwa mtazamo wangu mimi nayoona. Okay. Kwa hiyo tutakuwa na website. Kwenye website kutakuwa na column ya za Raytox kama nilivyosema hapo, itakuwa ni mimi ndio nitakuwa naandika na nitaandika kama nilivyosema point of view yangu ya vitu mbalimbali ambavyo mimi naona vipo sahihi. Lakini tutakuwa na column ya sports, tutakuwa na column ya politics, kutakuwa na entertainment. Hiyo ni website kama website. Lakini tukirudi huku kwenye media outlet, pia mimi watu wengi sana nilivyokuwa hapa kimya walikuwa wanasema Rehema, tumemiss Funguka na Raytox. Watu washamiss watu kufunguka. Kwa hiyo nitaendelea na kipindi changu cha Funguka na Raytox. Only this time kitakuwa ni podcast ambacho itaitwa Listen Up Podcast kama unavyoona hapo nyuma, ambayo hapa kutakuwa na exclusive interviews. Mara nyingi pale awali nilikuwa nafanya mara nyingi na watu wanaojulikana na watu baki, lakini kilichoongezeka sasa hivi ni kwamba mkae tayari kuwaona politicians wengi kwenye hiyo interview and viongozi. Kwa hiyo hiyo ni podcast yangu, lakini Raytox Pro Network kama hivyo ni kama media online yoyote nyingine vile, tutakuwa na vipindi mbalimbali. Kuna mimi ni mtu wa Bagamoyo Pwani, mwenzangu pia ni mtu wa Tanga, kwa hiyo kule taarabu ni kitu yani ni culture yetu. Kwa hiyo tutakuwa na kipindi cha taarab ambayo host atakuwa Kibakuli na Suzi Bale, ambaye kipindi kinaitwa, nimetunga mwenye jina lake, Pambe za Leo.
Pambe za Leo.
Itakuwa Pambe za Leo, lakini vile vile watu wanasemaga unyama lazima uwe mwingi sana. Kutakuwa na kipindi ambacho cha entertainment kitachoitwa The Gear, lakini vile vile tutakuwa na kipindi, mimi ni mtu ambaye naamini sana kwa, yani naamini kwenye nguvu za Mungu. Naamini kwenye chochote vile lazima umweke Mungu mbele. Na mimi nimekulia kwenye familia ambayo babu yangu ni Mkristo, bibi yangu ni Muislamu, so tupo yani different lakini ni watu wa moja. Kwa hiyo nitakuwa na kipindi ambacho kitaitwa kwamba Dini na Jamii, ambayo hapo itakuwa mchanganyiko wa both religions. And then tutakuwa na kipindi cha jamii ambacho hicho kitaenda kwenye kugusa jamii na kuelimisha jamii na kusaidia jamii. The goal of Raytox Pro Network is to go beyond the headlines. Sisi tunaamini kwamba huko kwenye mtandao kuna kuwaga na mambo mengi sana. Kila mtu ana ya kwake, kila mtu anasema la kwake, wengine wanachafua.
Kwanza lengo kuu sisi ni kwamba tunataka kusafisha pale ambapo watu wanachafua. Kwa hiyo mtu yote pale atachafua sehemu, sisi tutaifuatilia ile story na kama tutahitaji kuisafisha basi tutasafisha. Also kama tunavyosema, our slogan ni kwamba we go beyond the headlines. So it means kwamba sio kila kitu ambacho mtu unaona pale mbele yako au unasoma ni cha kweli. Kwa hiyo sisi tutataka kubalance story because tunaamini kwenye maisha kuna pande mbili. Hiyo ambaye mtu amekuletea wewe, unaweza mtu akakuletea story kuna hiki na hiki na hiki, babangu mtoto kanifanyia hiki na hiki na hiki, lakini hiyo ni pande ya huyo mwanamke, haujajua kwa mwanaume ilitokea vipi mpaka ikatokea hicho. Kwa hiyo our major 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 point au goal ni kwamba kubalance story na kusaidia watu na jamii. Kuna wale ambao wanaweza kusema kwamba hapana, hawa sasa hivi wamekuwa machawa wa serikali. Hapana, sisi sio machawa wa serikali, right? That is not the goal. Mimi naamini kwamba mimi ningekuwa tu au sisi tungekuwa waoga sana kiivo kupoint point of view zetu, tusingefanya kazi sehemu ambayo tulikuwa tunafanya kazi. Lakini ni watu ambao tunaamini sana kwenye haki za binadamu. Maisha unaweza ukawa na haki ya kitu, unaweza kwamba wewe umetendewa kweli kosa, lakini the means, yani namna wewe unavyoiaddress hilo jambo, ukakosa haki zako zote. Kwa hiyo sisi lengo kuu ni kusaidia pia wananchi na kusaidia pia jamii. Kwa hiyo sometimes jamii au wananchi wanaweza kukosa haki yao sababu wewe tu namna uliotumia kuaddress ile jambo ilikuwa haliko sawa. Kwa hiyo Raytalks Pro Network itahakikisha kwamba kama kuna changamoto yoyote, hatuseme kwamba serikali haikosei tu, ukatupa hiyo habari na uthibitisho. Sisi lazima kwanza, tuwezi kwenda kwanza kumchafua Mheshimiwa Jafo, sio kweli. Lazima tumtafute na yeye, kuna hili na hili na tumepewa uthibitisho huu. Okay, mheshimiwa, hii imekaaje? Akisema kweli mwanamke namjua na mtoto ni wa kwangu, it means kakiri kwamba hichi kitu ni nini kipo sahihi. So tutampa option. Kwa hiyo what do you want to be done? Je, story iruke au vipi? Akisema hapana, isiruke, umeelewa? Lakini nitataka, hatutaachia hapo basi isiruke kisa yeye ni mheshimiwa. Hapana, ndiyo story haitaruka, lakini hii ni changamoto, hii changamoto ipo, tunaitatua vipi? Lazima huyu mwanamke afanyaje? Asaidiwe. Tutamuita Mheshimiwa Jafo, tutamuita na huyo mwanamke, tutawakalisha chini, na mimi nitakuwepo mwenyewe, I'll monitor personally, nitakuwepo mimi kumonitor kwamba unapata haki yako. Haya, mkikubaliana kwamba sawa, child support iwe hivi na hivi na hivi, mtasign hapo. Kwa hiyo everyone is happy. Lakini ukaniletea story tu, sawa, Mheshimiwa Jafo nimezaa naye mtoto huyu hapa, halipi nini? Halipi child support. Moja kwa moja mimi nichukue ni rushe nimtukane huko. Do you think kwamba Mheshimiwa Jafo atakupa hiyo child support because umeshamchafua? Kama kumchafua ushamchafua. Wewe kama mwanamke inakusaidia vipi? Kwa hiyo sisi lengo letu kama media outlet is not yani kuchafua watu au nini, ipo kwa kusaidia. Kama ukituletea jambo, tukiona lile jambo litakuwa muhimu, tukimuita muhusika ukapata the right nini help, basi tutafanya hivyo. Lakini kama Mheshimiwa Jafo anakuja for instance, anaahidi kwamba atalipa child support, alafu hatalipa hiyo child support, then hapo atakuwa amefanyaje? Ameshindwa kufanyaje? Kutenda yeye kwa upande wake. Basi hapo mimi nitafanyaje? Nitaileta kwa jamii, guys, kuna hiki na hiki na hiki, lakini hajatenda, ili na sisi tupate nguvu ya msaada ya nini, ya jamii. Kwa hiyo that is basically our goal. Raytalks Pro Network ipo kwa ajili ya wananchi na pia ipo pia kwa ajili ya serikali ili kuwapa nguvu. Kwa hiyo we are there, tupo katikati, hatupo timu serikali, hatupo timu wananchi. Lakini vile vile kama nilivyosema, kutakuwa na entertainment. Kwa hiyo muhimu sana, nataka nije mtu asiniletee story ya kwamba na story ya mtu ambaye yupo fara. Guys, hizo story mimi sizichukui na sitahusika na hizo story because mimi ni mwanamke, mimi nina wazazi, nina dada na nini. Kwa hiyo story kama hizo sitaki. Lakini kama una story ya umbea ambayo haina hamu ya kumchafua mtu kihivo, you are more than welcome. Kwa sasa hivi bado sijawa tajiri kama watu wengine ambao wanalipa, lakini hata pesa ya bando mimi naamini ukiniletea story sitakosa kukupa. Mfumo kwenye website mpaka sasa hivi itakuwa free, right? Haya, hakuna mtu ambaye atalipa kwa sasa hivi, so it's free. Kwenye staff, mimi na staff sio wengi, lakini 15 tunafika. Okay.
Lazima uanzishe kitu fulani watu wakitazame ndio uambie kwamba kuna payment ama sio payment, kwa sababu huwezi kuwalisha chakula ambacho kuwauzia watu chakula ambacho hawajui ni chakula cha aina gani. So sasa hivi itakuwa ni free as a online kama kawaida, kama tutakuwa na Instagram account huko kwenye mitandao social networks zote huko. Sawa, eh? Lakini we have a podcast, sawa?
Ambapo pia kuna vipindi fulani vitaruka. So kwa waandishi wa habari utakuwa unaelewa nikizungumzia masuala ya podcast, right?
Kumwambia kule nilipotoka, sijai kumwambia bosi wangu kuhusu dreams zangu hizi. So hajui, nahisi atajua hapa. Alright, and ni goal yangu mimi, nilikuwa naye muda mrefu sana, kama nilivyosema, kila kitu kina muda wake. Kwa hiyo nikaona labda muda huu hapa ndo sahihi ku revisit my long term goals, nifanye iwe short term goals. Kwa hiyo hapana, sijawahi kuongea naye na sijawahi kumwambia chochote. Nilipotoka nilikuwa mfanyakazi, lakini kwenye kampuni kuna departments tofauti. Nilipotoka mimi nilikuwa mtangazaji wa kipindi cha Funguka na Ray Talks. Na kama mnajua interviews, it means mimi namuita mtu anaongea pale direct. You understand? After that kabla hajaeditiwa na muuliza muhusika. Okay? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nilikuwa na balance story na mimi nilikuwa mtangazaji. Kama wewe unaongelea ni kampuni, this one right here is my baby. Ni kampuni yangu mimi. It means kwamba kama kuna chochote mfumo yote mimi ndo naweka. Alright? Lakini kule tulipotoka hilo swali litakuwa zuri kwa yule aliyotoka. Mimi nilikuwa na deal kwa kipindi changu na kipindi changu kilikuwa kina balance story, kilikuwa hakichafui mtu, mtu anakuja with what's this documents zake namfanyia interviews na tuna balance story. Lakini sasa what happens in the company ilikuwa sio power yangu ya kusema naweza nika control department hii, department hii na hii na hii na hii. Lakini hapa naweza kucontrol kila kitu. Sasa hapa ukiona kitu akijabalansiwa, kuna story imepanda nini, hapo njoo niulize mimi, niulize chochote unachotaka because itakuwa. Mimi nimetoka kwenye familia ambayo ipo surrounded by watu wazito sana. Sema mimi tu kichwa changu saa nyingine kinakuwaga Pisces, water sign, yeah? Lakini mimi kwenye familia, kama mtu anajua story yangu and background yangu, who my mom is, familia yangu, anajua sisi kwenye familia yetu kama hivyo. Na jomba hapo kwenye serikali huko, kwenye yani na maanko huko ambao wazito, understand? So saa nyingine sometimes nilikuwa pale lakini huko nasema, kwa hiyo watu ambao wapo kwenye serikali na wana vyeo vyao, mimi na wengine naita wajomba, uncle, kaka, yani wapo hivyo. Kwa hiyo for instance mimi kwenda sehemu yoyote ambayo unahisi nimeenda popote, sometimes sio lazima kuitwa, lakini sisi hatujaitwa. To answer the question, hatujaitwa sehemu yoyote na mtu yoyote kwa ajili ya kile kitu kilichotokea. No. Actually tumepongezwa na watu wengi. Andika. We wrote, kama uliona ile post niliyoandika?
Eh.
Can I read it to you? Naweza nikakusomea hapa because it was very clear. It was very very clear. Okay. One minute. I think ile post mbona ile inajielezea. So mnataka kuelezewa nini tena jamani? Hamjaiona? Mmekuja kwa ajili ya Ray Talks Pro Network hapa. Okay. Niwasomee. Where is the post?
Nadhani kujua.
You? No, it's not you.
Umeachieve.
Ah, here it is. Niliandika, okay, yeah. Habari za leo Tanzania, nikiwa kama Mtanzania mzalendo tena mwenye familia yenye kuchukizwa na mambo yanayoendelea. Ndipo sawa? Yanayoendelea na udhalilishaji kumhusu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Rasmi nimeamua kutangaza kwamba niliamua kuacha kujishughulisha na shughuli zangu za kikazi kama outside contractor, mtangazaji wa kujitegemea wa kipindi cha Funguka na Ray Talks kwa Mange Kimambi App kwa muda wa mwezi na kitu. Mimi na Mange tulifanya kazi kwa makubaliano ya kufanya entertainment na kazi yangu kubwa ilikuwa kuwahoji wasanii na wadau wa burudani, na aliahidi kuwa hatofanya mambo ya siasa kwa malengo ya udhalilishaji, lakini imekuwa tofauti. Nimechukua uamuzi huu wa kuacha kazi mwezi mmoja uliopita, na leo na uthibitishia umma kuwa Ray Talks kama binti wa Kitanzania na mwenye uchungu na mapenzi na nchi yake sipendezwi na udhalilishaji unaoendelea kumhusu rais wetu, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Watanzania tuungane katika kuleta amani ya taifa letu. Tanzania kwanza na kazi iendelee. That is what I wrote. I think it is clear. It doesn't need questions or any more explanation.
Swali. Yeye alikuwa ni kama boss tu, lakini sisi tuliweka system ya kwamba tuanze kumlipa mtu kuanzia shilingi 500,000 mpaka milioni 5. It depend na story, si ndio? Lakini pia ukija na story yako, yes, hiyo exclusive.
Hiyo kwa exclusive interview.
Ukija na story yako tunaweza tukaibagain, unajua eh? Kwamba hii story ni ya kawaida, inaweza kupatikana kikawaida tu, so huwezi kukosa chochote kitu. Na sisi ndio hivyo tunavyofanya, kwamba hata pia ukileta story huwezi kuja bure, lakini story iwe ni ina impact ndani yake. Sasa story tu ikiwa story tu kwa sababu unataka hela, brother. Nakumbuka hizi hela sio dola, ni za Kitanzania.
Kwa kweli lazima viumane. Pia ni watu ambao tunajipenda, tunapenda usalama wetu, si ndio? Yale mambo ambayo yanaendelea kumtukana rais na nini na nini na nini na nini. Sisi kwa sababu tuko tuna group la watu watatu. Mimi, Retox na sister, mimi kama sister yangu. Kwa hiyo tukawa tunamwambia kwamba unachokifanya is not good, kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwamba kwenye hii performance ya masuala ya umbea tulikuwa tumewin, hakuna mtu yeyote. Hakuna tu Shilawadu, hakuna sijui ACU, hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anaweza tena kuweka hiyo ushindani na Mange Kimambi up. Si ndio vizuri? Kwa hiyo sisi tumemwambia sasa, mbona umbea tulistick vizuri, haikuwa na haja ya kuja kwenye siasa na haikuwa ni pointi, si ndio? Kwamba tu focus huku kwenye umbea huku haikuwa. Kwa hiyo alikuwa ameanza na mambo yake ya kumtukana na vitu kama hivyo. Mimi nadhani kuna watu walikuwa wanasoma, mimi nilikuwa siwezi kusoma hata mara mbili ile post. Nikiwa nikisoma tu mara moja juu pale, kwa sababu mimi naamini, sijui, lakini mimi dada yangu atanisamehe, lakini mimi naamini yeye anasema mwanaharakati. It's okay. Harakati, lakini matusi hayazoeleki. Si ndio bana? Wewe ukisema sasa hivi labda mimi ndio mbunge uniambie bwana Kana unachukua ukatengeneze sehemu fulani, si ndio? Kuna namna ukiniambia sifanyi. Si ndio? Kwa sababu wewe unataka kuonyesha jamii kwamba mimi unaniweza. Na sasa hivi kuuliza Tanzania kwamba ukikumbuka zile posti, ukiachana na yale matusi aliandika, chini aliandika kitu gani? Alimsema mama kuhusu maendeleo gani? Mtu akumbuki. Anachokumbuka ni yale matusi tu. Hapa sasa ukimuuliza mtu atakwambia tu Mange alitukana kitu fulani kwa rais, lakini hakumbuki alimwambia nini baada ya yale matusi. Kwa hiyo maana yake wewe wanaharakati wako haujafanya kazi, haujasaidia chochote. Kwa sababu ulichofanya umefanyaje? Umetukana. Mbona hapo wanaharakati wengi akina Mandela kana nini wanafanya hivi? So tulimwambia, na mimi kwa sababu huwa siongeagi sana, mimi nilimwambia mpaka na voice note kanitukana sana. Lakini mimi sitaki kujifujisha kwa sababu sitaki hizo mambo, lakini amenitukana sana. Akaandika kwenye Instagram kama vile kwamba nilikuwa najipendekeza kutaka star. Lakini mimi niwaambie tu wanahabari, mimi nilikuwa ndo kama producer ambaye natengeneza vitu vyote, posti zote mule ndani. Na kwenye page yangu sikuwahi kuposti hata posti moja katika zile posti zote, labda kama nilikuwa nataka star. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sikuwahi mimi najiuliza kitu kimoja, tunaenda kwenye party, wapo mabrother zangu hapa kina Ricky wanajuaga, tunaenda kwenye party. Hivi kana kwenye party unakutana na wasanii ili upate interview. Kwa sababu mimi nilikuwa producer, lazima ukutane na msanii uongee naye, si ndio? Bana, nataka interview, si ndio? Naenda kama Soudy Brown. Si lazima utaonekana. Si lazima utaji mimi nikikutaka wewe, si lazima niseme mimi ni nani. Si ndio? Lazima ujulikane. Usitaki kuniambia kwamba mimi nilikuwa na force kujipendekeza ili nijulikane, ndo kataka mwenyewe. Man, hizo sio kauli nzuri kwa sababu mimi nilikuwepo, tumekamatwa si polisi, tumepelekwa polisi, tumerudi. Haikuwa na haja mimi kunitreat vile kabisa. Yaani Mange my sister anajua na mkubali anajua, amenitoa mbali, lakini namna ambavyo alinitreat haikutakiwa kwa vile, kwa sababu nilijitoa. Wanangu wote ambao media wanajua nilijitoa. Sawa, kulikuwa kuna hatari kibao, ushauri ulikuwa mwingi kwa washikaji, bwana hivi na hivi na hivi, lakini mimi nilijitoa. Kwa hiyo haikuwa na haja kuandika kwenye public kwamba eti ulijipendekeza. So hao wengine ambao wanafanya kazi na yeye waanze kujitathmini, kwa sababu mimi naamini wao wengi wananijua, mimi siwajui. Kwa sababu mimi nilikuwa kama ndio main. Sasa hivi unaona wapi kuna interviews zinafanyika? Kuna chochote kinaendelea? Hakuna. Story moja kuhusu kaka yetu, si muite kaka, mimi si muite baba, alikuwa ni nani? Professor J. Ile story yake iliruka na uzuri bwana, vizuri kabisa sisi kufuata yale matakwa ya habari, tukamwambia bwana, hii story haiko sawa kwenye group. Lakini mimi niseme tu my sister akiamua jambo ameamua. Kwa hiyo kulikuwa kuna mgomo umetokea pale na nini, kuna wengine hawakuja kazini, wengine wakaona ni hatari, lakini bwana jambo likaenda sawa. So tukatokea tu siku moja tuko ofisini na vitu kama hivyo, wakaja watu wakafanya wakatuchukua, tukaenda sehemu ambayo ya kuhojiwa. Actually kwa mara kwanza tulikuwa tunajua tunaenda wapi, si ndio? Lakini tukashangaa tumefika sehemu husika, tukahojiwa na vitu kama hivyo. Lakini kiukweli serikali yetu bana haikufanya chochote kibaya. Hiyo nisiongeza, hakuna mtu amepigwa, tulijua vizuri, and then tukaambiwa kwamba hamwezi kuachiwa kwa sababu lazima upelelezi ufanyike, kwa sababu ilikuwa ni swala ambalo linahusisha masuala ya siasa. Unajua ile ni Chadema and then ile ni hospitali ya serikali, kwa hiyo ni mambo fulani yamekaa kisiasa siasa. So lazima viongozi kama viongozi lazima wachukue hatua, kwa sababu kuna hiyo unaonekana usipochukua hatua kwamba kama umechukulia poa, si ndio? Kwa hiyo lazima watu wafuatilie. Kwa hiyo jambo lilikuwa ni hivyo, ndio tukio kubwa labda mimi niseme ambalo tushia kukutana nalo, kukamatwa. Hiyo ni kama Roma anasema kutekwa, maana yake tulivyokuja kuchukuliwa hakuna mtu ambaye amejitambulisha ni nani. Yaani unachukuliwa, simu imechukuliwa, hujui unaenda wapi, lakini alhamdulillah unaona nani Central pale ndio unashukuru Mungu kumbe tunaenda Central. Lakini kwa tujui tunaenda wapi, yani hivyo.
KM Online TV.